Ndipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kusudi la kuzaliwa Yesu. Kusudi la kuzaliwa Yesu. Ni muhimu sana sisi kama Wakristo ambaye tunasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuweza kuelewa kusudi la yeye kuzaliwa hapa duniani. Bila kuelewa ili kusudi, maana yake ni kwamba hatutaweza kufaidi kwa kiasi kikubwa matunda ya kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu kwa kila Mkristo kuweza kuelewa kusudi la Yesu kuzaliwa hapa duniani, na kwa maana hiyo basi kujua namna ya kujipanga na kuweza kupokea na kushiriki katika matunda na faida ambazo yeye alizileta kwa kuja kwake hapa duniani. Kwa hiyo leo tunaendelea pia na uchambuzi wetu, lakini kabla sijaendelea nikukumbushe tu, kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali ukiangalia video tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia ukisikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare pamoja na wengine. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha na kuwashirikisha wengine ili nao waweze kusikiliza na kupata ufahamu. Pia niseme asante sana kwa kujitoa kwako na kuhakikisha kwamba umekuwa mtii kwa Kristo kama mwanafunzi wa kweli kweli. Ni kukaribishe pia wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Namshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba ameweza kukuwezesha kwa kukutana na mafundisho ya Kristo. Nami najua utajifunza mambo mengi nawe utaweza kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia, na kwa maana hiyo utakaposikia kitu ambacho kiko tofauti na kile ambacho unakifahamu ama kukiamini, badala ya kukasirika na kuzima redio yako ama kutoka katika grupu, hebu tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Naamini Roho Mtakatifu atashughulika na moyo wako na kufungua macho ya moyo wako ili uweze kuona kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako, na hivyo uweze kufurahia maisha ya wokovu. Ni mshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kama nilivyokuwa nikisema na nitaendelea kusema tena, kwa sababu ya maombi yako imesababisha kwamba mafundisho ya Kristo yatapakae ulimwenguni karibu kote. Kwa tuko katika nchi mbalimbali, tuko katika maeneo mbalimbali, tuna wanafunzi kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, lakini pia wakiwa katika maeneo ya kijiografia mbalimbali, na yote hii ni kwa sababu ya maombi yako wewe mpendwa. Ni mshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwamba umeamua kutoa sadaka yako ya upendo ili injili ya Kristo iweze kuwafikia watu kwa njia ya redio. Na kwa maana hiyo maisha ya watu yanaguswa, maisha ya watu yanabadilika, na yote shukrani. Kila mara wanapotoa shukrani kwa Mungu, basi maana yake ni kwamba kuna mazao yanayoingizwa katika akaunti yako, kwa sababu umekuwa mwaminifu kutumia fedha zako ili kuhakikisha kwamba Mungu anapata utukufu. Kwa hiyo nikupe hongera sana, na kama haujafanya hivyo basi nikutie moyo uweze kufanya namna hiyo ili uweze kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wengine. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu.
Kumbuka mstari tunaosimamia ni Yohana 18 mstari wa 37, wakati Bwana Yesu yuko mbele ya Pilato amepelekwa pale. Na kwenye tafsiri zetu za kawaida huwa sipendi sana walivyotafsiri, especially kwenye Swahili Union Version, manake wametafsiri jibu la Bwana Yesu kwa Pilato kama vile anamkejeli Pilato, kwa sababu wanasema basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme? Basi Yesu akajibu, wewe wasema. Kwa hiyo sipendi ilivyotafsiriwa. Kwa hiyo ndio maana napenda kwenye kusoma hii nisome kwenye tafsiri ya wanasema TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, alafu na tafsiri ya neno nitavichanganya, alafu nitatoka na kitu kimoja super kabisa. Kwa hiyo anasema, naanza kwenye TKU. Anasema Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akamjibu, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Naenda kwenye tafsiri ya neno. Kwa kusudi hili nilizaliwa, na kwa ajili ya hili nilikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye wa kweli huisikia sauti yangu. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, yes, uko sahihi Bwana Pilato. Mimi ni kwa kusudi la kuwa mfalme ndo maana nilizaliwa, na ni kwa kusudi la kuwa mfalme ndio maana nimekuja duniani. Kwa haya ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Sasa wengine wanasema vipi kuhusu wokovu, kwamba yeye ni Mwokozi, kwamba alikuja kutuokoa? Yes, kitendo cha yeye kutuokoa sisi ni sehemu ya majukumu yake kama mfalme, kama ambavyo nitakuonyesha hapo mbele. See, kitendo cha yeye kupambana na ibilisi kwa niaba yetu ni majukumu ya kazi yake kama mfalme. Tunakwenda sawa sawa. Na kitendo cha yeye kutuhudumia sisi katika mahitaji yetu yote ni katika kutimiza majukumu yake kama mfalme. Kwa hili ni la muhimu sana kulielewa. Sasa nitarudi huko, lakini nisema nijikite kwenye hili swala la kushuhudia kweli. Kwa hiyo anasema kwa kusudi la kuwa mfalme amezaliwa, kwa kusudi la kuwa mfalme ndio maana amekuja duniani. Kwa lugha nyingine, yeye amezaliwaga kuwa mfalme na amekuja duniani kuwa mfalme. Hakuna kusudi, hakuna sababu nyingine yote. Kwa hiyo juzi na jana nikakupitisha kwenda kwenye kitabu cha Mwanzo, nikakuonyesha jinsi mwanadamu alivyoumbwa, kwamba kusudi lake alipewa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo Mungu alikusudia kwamba ufalme wa Mungu utende kazi kupitia mwanadamu, mwanadamu ambaye alikuwa amepewa mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Na nikakwambia kama haujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, nataka utafute ukisome, maana yake nimeelezea sana hilo. Lakini kwa wale ambao pia mlishapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, nataka mrudie kusoma tena. Usisome mara moja tu, kusoma mara moja tu haitoshi. Rudia tena. Ukirudia kusoma tena utakutana na mambo mapya, alafu utashangaa. Tunaendelea. Sasa tupige hatua kidogo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, na kwa kusudi la kuwa mfalme ndio maana nimekuja hapa duniani. Na anasema nimekuja duniani ili kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli anaisikia sauti yangu. Kila aliye wa hiyo kweli anaisikia sauti yangu. Sasa kuna mambo kadha ambayo nilianza kuyajadili kipindi kilichopita, nataka niyaweke sawa, alafu itatusaidia. Nikakwambia kama Bwana Yesu anazungumza kwamba amekuja kushuhudia kweli, ni dhahiri kwamba kuna uongo ambao ulikuwepo kabla yeye kuja, na alivyokuja basi yeye kama mfalme anakuja kushuhudia, kutuletea kweli. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Kabla ya kuendelea na kile tulichokuwa tukizungumza jana, nirudi nyuma kidogo. Kumbuka nilikuonyesha kwamba katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema Bwana Mungu labda tukasome, alafu kuna kitu nataka nikuonyeshe pale, tenda chap chap. Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, ama tuwape mamlaka ya kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Na tukaona pia kwenye Zaburi ya 8 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 8 kwamba Daudi anasema kwamba mtu ni kitu gani hata umwangalie, mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya heshima na utukufu, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako yote, vitu vyote umevitia chini yake. Na tukaenda kwenye Zaburi ya 115 Mstari wa 16 tukakuta anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Sasa tafadhali unisikilize vizuri. Kwenye akili ya watu wengi tuna kambi mbili kubwa. Una kambi ya kwanza, wanaona kama vile dunia hii iko chini ya udhibiti wa Mungu. Lakini maandiko yanatuonyesha wazi kwamba Mungu alivyoumba hii dunia akamuumba na mwanadamu kwa mfano na sura ya Mungu, na akampa udhibiti, akampa mwanadamu mamlaka ya kutawala hii dunia. Kwa hiyo ina maana dunia hii jinsi ambavyo Mungu aliitengeneza na jinsi ambavyo Mungu amekusudia iko chini ya udhibiti wa mwanadamu. Ndivyo ambavyo Mungu mwenyewe amekusudia. Kwa lugha nyingine, Mungu amekusudia mamlaka yake ama ufalme wake utende kazi kupitia mwanadamu. Sasa kwa hiyo una kundi moja kubwa wanaona kwamba Mungu ndo anadhibiti kila kitu. Yeye ndo anaamua nini kitokee na nini kisitokee. Na ukishaanza kusema kwamba Mungu ndiye anadhibiti kila kitu hapa duniani na yeye ndo anayeamua nini kitokee na nini kisitokee, naomba nikuulize swali moja. Kama Mungu ndo mwenye kauli ya mwisho, nini kitokee na nini kisitokee? Naomba nikuulize swali. Vipi kuhusu kwa mfano wanawake wanaobakwa? Unataka kuniambia ni Mungu ndo ameruhusu kwamba wakabakwe? Vipi kuhusu watoto wadogo wanaouawa ama watoto wadogo wanaoibiwa kutoka kwa wazazi wao? Unataka kuniambia kwamba Mungu ndo amepanga iwe hivyo, ndo ameruhusu iwe hivyo? Vipi kuhusu mzazi anayekufa ama anayefariki, iwe ni kwa ajali ya gari, iwe ni kwa kuumwa, iwe ni kwa kitu gani, alafu anaacha watoto wadogo wana miaka 6, 7, 8, miaka 3, 2, 4, miaka 9, 10. Unataka kuniambia kwamba Mungu ndo mpango wa Mungu, ndo Mungu anavyoendesha maisha namna hiyo? Si watu wanavyoenda kufanya ujambazi, unataka kuniambia kwamba ni Mungu ndo amemsukuma huyu mtu aende akafanya ujambazi? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama una akili timamu utasema kabisa hakika sio Mungu. Na kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba Mungu sio mwenye udhibiti hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu dunia hii aliikabidhi mikononi mwa Adamu. Tuko sawa? Lakini pia una kambi nyingine wanaamini kwamba shetani ndio mwenye hii dunia. Na ndio maana kila kitu kizuri wanasema ni cha shetani. Mtu akipata hela, ustawi na mafanikio, wanasema amepewa hela na shetani, ni Freemason huyo. Mtu chochote kile kizuri, akitokea mtumishi akatembea kwenye ishara, maajabu na miujiza, wanasema ni nguvu za shetani. Si kwa wao kwenye akili yao kwamba shetani ndio mdhibiti wa hii dunia, kwamba hii dunia ni kama vile ambavyo shetani ameiumba. In fact kuna watumishi hata sasa hivi ninavyozungumza wanaamini shetani ana nguvu zaidi kuliko mwanadamu, na wengine wamefika mbali zaidi, wanaamini kwamba shetani ana nguvu zaidi kuliko Mungu kwa wakati huu. Sasa upotofu wote unatokea wapi? Ndio upotofu ambao Bwana Yesu anakuja anasema mimi nimekuja kama mfalme. Kumbuka yeye ni mwanadamu, amezaliwa kama mwanadamu. Ili nini? Ili niwe mfalme na ili nionyeshe kweli. Kweli ni nini? Kwamba dunia hii Mungu alivyoiumba iliwekwa chini ya udhibiti wa mwanadamu. Ndio maana Bwana Yesu anapofufuka katika Mathayo 28 mstari ule wa 18 anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Kwa lugha nyingine, mamlaka yote ya mbinguni na duniani amerudishiwa mwanadamu. Sawa? Sasa niliacha ile kuanza kwa hapo. Kwa kule anasema kwamba mimi nimezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, mimi nimekuja duniani kwa kusudi la kuwa mfalme, na katika kutekeleza majukumu yangu ni pamoja na kushuhudia kweli. Pilato akauliza kweli ni nini? Sasa tunafahamu kweli ni Kristo. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi, kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Tuko sawa? Lakini kuonyesha kitu kimoja, kama kuna uongo basi, kama Yesu amekuja kushuhudia kweli, nilikwambia kwamba kuna uongo ambao ulikuwa uko na amekuja kupangua huo uongo. Na tukasema ili tuweze kujua huo uongo wenyewe ni upi, tukasema twende kwenye Yohana 8:44. Yohana 8:44. Yohana 8:44. Bwana Yesu anawaambia Wayahudi waliokuwa wakibishana nao. Ama nianze mstari wa 43 na 44. Anawaambia, Bwana Yesu anawaambia hivi, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kwa hiyo ina maana kuna watu leo hii hawawezi kulisikia neno la Yesu.
Sasa kumbuka hawa hapa Wayahudi anaozungumza nao ni Wayahudi waliomwamini. Somo la mstari wa 31 anasema basi akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Hawa sio Wayahudi waliompinga. Kwa lugha ya leo hii tungesema hawa ni watu walioko makanisani. Hawa ni watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa watu kwamba hamwezi kuyasikia maneno yangu. Kwa lugha nyingine hawawezi kuisikia sauti ya Yesu, pamoja na kwamba wanasema Bwana Yesu asifiwe. You see? Ndio maana kikija kitu tofauti kwao na kile ambacho wanakifahamu, kitu ambacho wanadhania kwamba kwao ni sahihi, mtu akazungumza tofauti, tayari inaanza kuleta shida. Ndio maana tuna mitafaruku chungu mzima kwenye kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wako ndani ya kanisa ambao hawawezi kusikia maneno ya Yesu. Anasema, angalia mstari 43. Anasema mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Hamuwezi kulisikia neno langu. Hamuwezi kulisikia neno langu. Kuna watu wako makanisani, wengine wamekaa makanisani miaka 30, 40, 50. Na anazungumzia watu waliozaliwa mara ya pili, watu waliokoka, ambao mpaka siku wanakufa, wanaondoka kwenye dunia, wataondoka hawamjui Yesu hata. Hawana idea hata, hawamfahamu wala kumwelewa huyu Yesu aliwaokoa hata kidogo. Na bado wanasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Lakini hawamjui Yesu hata kidogo. Kuna waimbaji, kuna wachungaji, kuna watu wanajiita mitume, wanajiita manabii, hawamjui. Sio kwa sababu wamefanya makusudi, lakini hawamjui tu. Nini? Kwa sababu hawawezi kulisikia neno la Yesu, pamoja na kwamba wanadai kuwa wanamwamini. Kwa hiyo Bwana Yesu anaendelea, anasema mstari wa 44, anasema ninyi wale Wayahudi waliomwamini ambao wanabishana na Yesu sasa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Anasema yeye nani? Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Haya ni maneno ya Bwana Yesu, sio maneno ya mtu mwingine yeyote. Haya ni maneno ya Bwana Yesu ambaye ni neno, ambaye kupitia yeye kila kitu kiliumbwa. Pasipo yeye ambaye ni neno hakuna kitu kilichoumbwa. Anatuambia Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Hajasema Ibilisi ni mwalimu wa kwaya mbinguni. Anasema Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Mwanzo upi? Mwanzo wa kuumbwa kwake Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu. Ibilisi hajawahi kuwa mzuri hata siku moja. Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Wanasema haiwezekani. Oh yeah. Sio maneno yangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Angalia mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Mwanzo upi? Mwanzo wake. Si, nikisema kwa mfano, nikazungumza nikasema nini? Nikasema nini? Nikasema nini? Nikasema nini? Nikasema Huruma Gadi ni mweusi tangu mwanzo. Maana yake nini? Tangu mwanzo wake ni mweusi. Hajawahi kuwa mweupe. Na hata kawe mweupe. Alianza maisha akiwa mweusi. Ataendelea katika maisha akiwa mweusi. Sijikane. Nikisema anga ni la blue tangu mwanzo, maana yake nini? Maana yake tangu anga lilivyoumbwa ni la blue. Siko na nyela kitu cha kuzungumza. Nikisema nini? Kuna mambo mengi tu. Kwa hiyo ukisema tangu mwanzo, maana yake ni mwanzo wa hicho kitu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba huyu Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Angalia 44 tena. Na anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Kwa anasema Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Ngoja, Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo linathibitika. Si ndio? Hiyo ni kwenye Wakorinto wa pili 13 mstari wa kwanza. Anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo litathibitika. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Twende tukaangalia shahidi mwingine, afu tutarudi hapa kwenye mstari wa 44. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari ule wa 8. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ibilisi anatenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Hajasema Ibilisi alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana mwanzo. Ibilisi alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Ibilisi alikuwa ni nambari 2 kule mbinguni. Anasema Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Bwana Yesu anasema hivyo. Yohana naye anasema kwamba Ibilisi ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Sijui kama unanielewa mtumishi mpendwa wa Mungu, nisikilize. Sasa nafahamu wengi mtaanza kunibishia, sema hapana, alikuwa ni mwalimu wa kwaya, yeye ndo alikuwa ni Lucifer, yuko kule kwenye Ezekieli 28 na kwenye Isaya 14. Sina muda wa kwenda huko, wala sina muda wa kubishana, wala sitaki kubishana na wewe. Nachokuambia tu ni kwamba Bwana Yesu mwenyewe ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye yeye kila kitu kiliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake yeye kila kitu kiliumbwa, yeye ni mwanzo na mtangulizi wa vitu vyote, anasema kwamba Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo. Na mwanafunzi wake na Bwana Yesu ambaye ni Yohana, ambaye alikuwa akiegama kifuani kwa Bwana Yesu, ambaye Bwana Yesu alimwamini hata akamwacha mama yake mzazi kwa huyu Yohana, anasema kwamba Ibilisi ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Vipi kuhusu Ezekieli 28 na Isaya 14? Hiyo utajaza mwenyewe na waliokufundisha. Mimi nakueleza maneno ambayo Bwana Yesu alisema. Na ni muuaji kivipi? Na ni mtenda dhambi kivipi? Sasa kumbuka, Ibilisi anasema kwamba yeye anasema uongo kwa sababu ndani ya Ibilisi hakuna kweli. Kwa hakujawahi kuwa na kweli ndani ya Ibilisi. Ndivyo Bwana Yesu anavyosema. Kwa anasema akizungumza uongo anazungumza yaliyo ya kwake. Sasa tunafahamu bustani ya Eden ndio alipomuingizia mwanadamu uongo. Ndipo ambapo alimdanganya Eva. Mungu amesema mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Ibilisi akaja akasema mkila hamtakufa hakika, kwa sababu mtakuwa kama Mungu. Kwa akaingiza uongo. Na ule uongo ukasababisha Adamu na Eva wamwasi Mungu. Sasa kumbuka, atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Na Ibilisi ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo ina maana Ibilisi ni muasi tangu mwanzo. Mwanzo gani? Mwanzo wa uumbaji wake. Ibilisi hajajiumba. Hiyo ndio kitu kingine watu wengine wanashindwa kuelewa. Ibilisi ni kiumbe mwenye umilele ambaye hana mwanzo wala mwisho, ni Mungu peke yake. Wengine wote ni viumbe, iwe ni malaika, iwe ni wakina Ibilisi na mapepo, iwe ni binadamu, iwe ni miti, iwe ni mashamba, iwe ni milima, iwe ni mbingu na nchi, vimeumbwa, lakini Mungu peke yake ndo ana umilele. Na anasema kwamba huyu ni muuaji tangu mwanzo, ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo alivyowadanganya, alitumia uongo akamdanganya Adamu na Eva, ama akamdanganya Eva, Eva akamsababisha Adamu naye akakosea. Na kwa maana kupitia ule uongo ukasababisha hawa jamaa wakawa nini? Wenye dhambi, waasi. Na mshahara wa dhambi nini? Mauti. Kumbuka anasema ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja, kumbuka alivyoambia Wayahudi, anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo Ibilisi anaingizaje watu katika utumwa? Anaingiza watu katika utumwa kupitia nini? Dhambi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtenda dhambi tangu mwanzo. Na Bwana Yesu ndo amekuja kuleta hiyo kweli. Si usipomwangalia Ibilisi kwa engo hiyo kwamba ni muuaji tangu mwanzo, kwamba ni mtenda dhambi tangu mwanzo, utaanza kumpa heshima ambayo hastahili. Utaanza kuwa na hofu ambayo hastahili kuipewa hiyo hofu. Huyu jamaa ni chokoraa tangu mwanzo. Unasema lakini bwana wakubwa anafundisha hivyo duniani kwamba alikuwaga sio. Najua sina muda wa kupita huko leo, kupita kwenye Ezekieli 28 na Isaya 14. Sina muda wa kupita huko. Mimi na stick na kile ambacho Bwana Yesu amesema. Geukia kweli leo hii. Toka kwenye utumwa wa dhambi. Na hatua ya kwanza na namna pekee unaweza kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye mikono ya Ibilisi ambaye ni muuaji, ambaye ni mtenda dhambi, ni kumpa Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kama unataka kutoka katika hiyo hali. Sema, Bwana Yesu, leo hii macho yangu yamefunguka. Nimejua kwamba Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo, na wewe ni mtoa uzima tangu mwanzo. Na kukaribisha katika maisha yangu leo hii. Karibu pamoja na uzima wako. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi ni mwana wa Mungu.
Kama umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.